Shukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo wetu dhidi ya timu ya Polisi salama, na matokeo ambayo tumeyapata hatukutarajia, lakini miongoni mwa mikakati na malengo ya timu yetu kutokana na nafasi ya ratiba ya ligi kuu ya Zanzibar inavyoendelea. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani. Kama unavyofahamu, timu ya Polisi iko katika danger zone, kwa maana kwamba iko katika mstari wa mwisho katika msimamo wa ligi, na sisi tuko katika mazingira ambayo sio salama. Tupo katikati kama nafasi ya 9 hivi, tuko na pointi 22, lakini ndio tumepata pointi 1. Nashukuru Mungu, na tunachotaka sasa ni kwamba tunarudi uwanja wa mazoezi kwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi zinazofuata. Natumai tutafanya vizuri.
Mwalimu, game plan ya Chipukizi leo ilikuwa ni ipi?
Game plan yetu leo ilikuwa ni kupata matokeo ya pointi 3, lakini pia ilikuwa ni kupata pointi 1, kwa sababu tunafahamu kwamba Polisi ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uzoefu wa ligi kuu Zanzibar, lakini pia ina viongozi wenye uweledi katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tuliheshimu viongozi, benchi lao la ufundi pamoja na wachezaji wao kutokana na uzoefu wao, na ndio maana unaona pia mechi ilikuwa na ushindani mkubwa. Halikadhalika na wao wanatufahamu sisi kwamba ni watu ambao tunacheza mpira wa haraka, wa ushindani, na wao wamekuja katika hali hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kupata matokeo haya ambayo tumeyapata ya pointi 1.
Mwalimu, licha ya Polisi kuwa na wakati mzuri, lakini mmetengeneza nafasi nyingi sana kwa siku ya leo, lakini zote mmeshindwa kuzitumia. Labda unahisi tatizo lilikuwa iko wapi leo katika safu yako ya ushambuliaji?
Ni kweli tumepoteza nafasi nyingi, ni kutokana na upya wa wachezaji wetu. Unajua ingizo ambalo tumeingiza leo, maigizo mapya katika ambayo tulitia katika dirisha dogo la usajili. Utakuta wachezaji ambao wamecheza leo kwa mara ya kwanza ndio wanacheza ligi kuu Zanzibar. Kwa hiyo wamekosa umakini katika eneo la kumalizia ile mipira ya mwisho ambayo tulihitaji imalizwe na tuweze kushinda mchezo huu. Lakini tutarudi katika uwanja wa mazoezi na kwenda kufanyia kazi. Naamini kadiri mechi zinavyoendelea ndivyo ambavyo uzoefu utajengeka na umakini utaongezeka na hatimaye tutapata matokeo mazuri ya ushindi katika mechi zinazofuata.
Mzunguko wa kwanza mlikuwa mnasema hamna cha kupoteza, hamutafuti kupanda, kuzuia daraja wala kuchukua ubingwa. Mzunguko wa pili ni ipi kauli yenu?
Kauli mbiu yetu ni kwamba tunataka kubakia ligi kuu ya Zanzibar kama misimu inayofuata au mama inayokuja. Kwa hiyo pia tunasema hatuna cha kupoteza, ni kila mechi ambayo inakuja kwetu ni fainali. Sisi tunajua timu za kanda ya Pemba ni kidogo katika ligi kuu hii. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kupambania nafasi hizi mbili ambazo tumepata, tubakie katika daraja hili na hatimaye wenzetu watakaopanda tuongezeke ili kusudi ligi yetu iweze kuboreka na kuwa na ushindani kwa pande zote mbili, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba.
Tumezoea timu za Pemba zote zinakuwa zinaaga mashindano mwisho wa msimu. Je, kwa Chipukizi msimu huu?
Kwa mwaka huu sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah, malengo yetu ni kubakia. Malengo yetu sisi kama Chipukizi ni kubakia ligi kuu ya Zanzibar. Na tunatamani hawa ndio matarajio yetu na mikakati yetu kwa sasa, na ndio maana tunalazimika kupambania kila mechi ambayo tunacheza kwa sasa.